Naam, shukran sana Irene Mwangi. Katika taarifa nyingine ni kuwa kwa muda wa miezi 12 sasa, ukosefu wa msukumo kutoka kwa baadhi ya wanachama sita wa mataifa ya Afrika Mashariki umechangia kudidimia kwa uchumi, huku hisia zikiendelea kuibuka kuhusiana na suala la mjadala wa uwiano. Hanajiri baada ya kukamilika kwa mkutano wa viongozi wa mataifa mjini Arusha, ajenda yake kuu ikiwa suala la uwiano na uhuru wa kutangamana.
Mjadala wa kuhamasisha Umoja wa Mataifa ya Afrika Mashariki umekuwa ukikumbwa na changamoto si haba tangu kuanzishwa kwake mwaka 1967. Miaka 18 baada ya kuzinduliwa upya kufuatia kusambaratika kwake mwaka 1977, jumuiya hiyo ambayo imejumuisha nchi ya Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Sudan Kusini bado inakabiliwa na matatizo ya kutengeneza uhuru wake wa kuimarisha biashara. Kufuatia kumalizika kwa kongamano hilo la 20 la viongozi wa mataifa mjini Arusha nchini Tanzania, suala la umoja lilizungumziwa tena na mwenyekiti mpya Rais wa Rwanda Paul Kagame akiwaomba viongozi hao kufanya kazi pamoja ili kutimiza maazimio ya Jumuiya ya Afrika.
Nothing should hold us back from the important business that we have committed to for our collective good, including trade, infrastructure, industrialization, and security.
Kumekuwa na mipango ya kutoa vyeti vya usafiri vya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa raia wake ili kuwezesha ukuzaji uchumi na uhuru wa kutembea katika mataifa haya ili kusaidia kutimiza malengo ya jumuiya hiyo. Hadi sasa nchi ya Kenya na Tanzania ndizo zimefaulu kuwapa raia wake vyeti hivyo, pendekezo ambalo lilipingwa na wabunge nchini Uganda kutokana na madai ya gharama kwa utumiaji.
Was a research or consultation made to the effect that Ugandans are ready for e-passports?
Ugandans don't have even these national IDs. So you are rolling something bigger before you consider your population, your citizens first.
What would be our fate in the unlikely event that the East African Community collapses? Would those passports still be valid?
Licha ya soko huru kuwepo katika mataifa ya Afrika Mashariki na kuruhusu kuagizwa na kubadilishana kwa bidhaa, mwaka jana Tanzania na Uganda zilitoza nchi ya Kenya ada ya ushuru wa asilimia 25. Njama Kiboi, KUTV.